Ukielewa umuhimu wa hii nguzo ambayo ni swala, hebu jiulize wewe mwenyewe binafsi, je, mimi naswali? Je, mimi nasikiliza yale yanayonufaisha? Je, mimi ninaichunga na kuihifadhi swala? Je, mimi namuogopa Allah juu ya hii swala? Je, mimi nina msaada wowote ima kwa mtoto wangu, kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa ndugu zangu, kwa jirani yangu, kwa anayenihusu na asiyenihusu, juu ya mimi kumuhimiza swala na kumnasihi? Au mimi ni katika wale ambao wanaghafilika nayo? Au mimi ni katika wale wanaoizembea? Nikazembea nikazembea, mathalan kama nitasali basi wakati wake umeshatoka na sikuwa na udhuru wowote. Au mimi ni katika wale ambao kwamba wanafanya uvivu katika kuiendea sala, hususan sala ya jamaa. Je, mimi ninawaambia maneno makali wale ambao wako chini ya milki yangu juu ya kuacha kwao kuswali? Yani, je, yatokea mimi kuwagombesha ambao wako chini ya milki yangu wasioswali, au nawagombesha kwenye mengine? Kwenye swala ya Allah tabaraka wa taala nimechukulia si lolote si chochote, si wa kugombeshwa mwanangu kwa kutokuswali. Yaani wewe mzazi imefikia kwamba umeona kwamba ni kero tendo la mwanao haswali, umeona kwamba ni tabu tendo la mwanao kutokuswali, ukawa unamkemea na kumgombesha. Je, wamgombesha mwanao kwa kutokuswali? Haya yote ni masala ya kujiuliza, ili tuone kwamba sisi Waislamu nguzo hii ya swala tumeiweka wapi. Bila shaka kila mmoja atakuwa na jawabu lake.